Marufuku back pass. Pantev formula yake, yaani uwe umezidiwa. Bana, shaanza kusikia njaa, interview imekuwa ndefu. Hapa
Na jasho linatutoka.
nipate maandazi.
Kumbe mashine huwa inatoka.
Kuchoka sichoka, jasho ni ubinadamu.
Sogeza kidogo.
Nipate maandazi yenye hamira nyingi nipoze njaa. Ni marufuku kupiga pasi ya nyuma, labda uwe umekabwa sana ndio unaruhusiwa kupiga pasi ya nyuma. Hiyo ndiyo falsafa ya mwalimu Pantev. Na Pantev ana formula mbili. Formula ya kwanza ni mbele kwa mbele, yani twende kwao. Na kwenda kwao kuna mgawanyiko wa aina mbili. Tunaweza kwenda kwa kupiga pasi nyingi za haraka haraka, ama tukapiga ndefu tukaenda kwao kwa kufika kwa wepesi. Na kupiga pasi nyingi za haraka haraka, wachezaji wa namna hiyo tunao wakina Budo, anagusa, anaondoka, anakwenda kuchukulia mbele, anaachia kule.
Inafanana na gusa achia twende kwao.
Kupiga pasi ndefu, hiyo ni kazi ya Alassane Kante, nachukua Marichi. Kwa hiyo ni marufuku, hairuhusiwi, it's strictly prohibited.
Kingesha wapi hicho?
Strictly prohibited kupiga pasi nyuma
Wakati upi huo semaje?
wakati mechi inachezwa. Yani anapoanza Kamara akaanza kwa Mligo au akaanza kwa Kapombe, Kapombe anaileta kwa Rushine, Rushine anamwachia Shamo, Shamo anamrudishia tena Rushine.
Gusa achia twende kwao.
Tunaondoka hapo, mali inakwenda moja kwa moja kwa Kagoma. Kagoma na asante sana.
Semaji umeonewa huruma.
Kagoma anagonga one touch, inakwenda kwa Alassane Kante. Kante ndiyo atafanya maamuzi pale, apige safari ndefu au aanze nyepesi kwa Ahoua. Ahoua ataangalia aende kwa Kibu au aende kwa Mpanzu. Mpanzu akichukua mali moja kwa moja analeta katikati kwa Soa, hilo ni goli.
Hii inahusiana na gusa achia twende kwao, semaji? Mbona kama vinafanana?
Wewe achana na mipasho hiyo wewe.
Hiyo yenu inaitwaje?
Pira mikazo alina hayo mambo yana.
Tunaiwekaje hiyo?
Kwa hiyo safari hii bana, tuna kocha Minuno na tuna kocha Mikazo.
Wale kocha wao wa cheki.
Si ndio Minuno? Afu sisi tuna Mikazo.
Lakini taarifa zinasema hayupo mjini.
Washamfukuza ila wasemi. Bana waandishi, nendeni mkamuulizie Foil yupo wapi? Hatujamzoea ukimya huo. Wewe Latifa, nenda pale panapojaaga maji. Nenda kaulize Foil yuko wapi? Wanamfukuzaje kimya kimya?
Wanasema kwamba ameenda likizo.
Anarudi lini tujue.
Kwa hiyo itolewe taarifa kwa umma.
Anarudi lini? Nendeni mkaulize, wasilete ujanja ujanja hapa wa kumfukuza kocha mwenye vyeti.
Kocha mwenye vyeti. Kwa maana kuna kocha ambaye hana vyeti huko ilikuwa.
Asi wao wanalingia vyeti.
Ndio maana wao wakasema na nyinyi ndio maana mkamnini pia kwamba hana sifa.
Tutakutana huko huko. Sasa kama vyeti dili, mbona wamemfukuza kocha kimya kimya?
Lakini hakuna wanavyo vya kufundisha.
Unaingilia waya wako.
Anavyo. Hata kama ana anajua mpira. Sisi tunachoangalia ni kujua mpira.
Haijalishi ana vyeti au hana vya kufundisha.
Vyeti si makaratasi tu. Mbona wamemfukuza kocha mwenye vyeti vingi? Yule bwana Minuno ana vyeti vingi ukivipanga kutokea Mbagala mpaka Mkuranga, lakini boli hajui. Hajui kufundisha. Wanaona aibu sasa hivi, mfukuze wewe, mfukuze wewe. Umemleta wewe, hapana, umemleta wewe.
FIFA wanamtumiaga kufundisha makocha wengine.
Fundisha wachezaji.
Sio alostaafu.
Fundisha. Sasa hiyo si notice tu. This is that. That fundisha wachezaji. Sijui umeelewa? Fundisha watu wacheze mpira.
Semaji, shukrani bwana.
Semaji la mwisho
Ya mwisho eh?
bana, umeona tofauti wa Conte na Kante.
Anasema bwana ni pendekezo la Arsene Wenger.
Unasema Conte anapiga sana pasi, anakata sana umeme.
Nani?
Conte anakata sana umeme kuliko Kante.
Wewe umeona anacheza?
Eh?
Wewe Conte umemuona akicheza
Nimemuona kwenye mechi mbili.
wapi?
Rwanda na kwenye Yanga Day.
Ni mabonanza. Mabonanza hata Mkeyenga anacheza lazima vizuri tu. Mechi za ushindani tuliwaingiza chaka. Wale si wana kawaida yetu ya kutuchungulia tunafanyaje. Kwa na mwaka huu tukasema tutawasomesha namba. Kwa hiyo tukawapelekea jina la Conte. Bane, huyu kiungo maana Simba wanataka kumsajili. Basi huu kama kumbi kumbi. Huu mpaka Tunisia. Wakapigwa hela nyingi kweli kweli, wakamchukua Conte. Sasa hizi yuko pale. Kazi naye hawana. Kila wakimwangalia hivyo wanajionea aibu. Alafu wataalamu tukaingia taratibu tukamchukua Kante. Tukamleta pale Unyamani. Baba akafanya balaa kweli kweli. Juzi mmemwona Kante, hatari aliyofanya.
Umeona?
Jana akafanya kufuru, juzi akafanya kufuru. Alikuwa anachukua mali kwa Kagoma, alafu anapiga pasi ndefu, alafu ana uwezo wa kupitisha pasi katikati ya watu 12, mpira ukapita usiguswe na mtu yoyote mpaka ukafika kwa mhusika. Wewe Kante ana hatari vibaya mno. Sisi ni wataalamu wa masuala ya usajili.